Lakini kwa kwetu sisi ambao tumempenda Mungu, tumetambua kuna jiwe ambalo ni la pembeni ambayo ni Yesu Kristo. Sema amen. Ndio maana katika ujenzi wote uweze kuwa bora, lazima kuwe na lile na jiwe. Bwana ni arogosho. Na katika hali yote ya ujenzi, hili jiwe watu wengi wanalionea halina maana. Si Mungu atusaidie. Kwa sababu Biblia inasema vizuri, waasi waliikataa. Sisi tuna bahati wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tumetambulika na Mungu. Haleluya. Na hata nasi tumetambua Mungu wetu. Bwana asifiwe. Jinsi ulivyo mahala hapa, hauko hapa kwa sababu ya bahati mbaya. Mungu atusaidie. Haleluya. Uko hapa kwa sababu inafaa uwe mahala hapa. Haleluya. Hauko kwa madhabahu haya kwa njia yoyote ile ya tofauti. Mwathani arogocwo. Lakini uko hapa kwa sababu umetambulika na umeteuliwa kuwa mahala hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wajenzi wakaangalia wakasema hili halina maana. Ngai arogocwo. Yesu alikuja na watu hawakuweza kumtambua. Bwana asifiwe. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, Mungu akamwambia Yeremia, niite. Fanya nini?
Niite.
Niite. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu akikupa ruhusa ya kumuita, Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ikiwa Mungu anakupa uwezo wa kumuita, Ngai arogocwo.
Amen.
Sio watu wote wanaweza kumuita Mungu afanye nini?
Na asikie.
Aitike. Ngai arogocwo. Hata mimi unaweza kuniita kwako kwa ujue ndigũthiĩ. Ngai arogocwo.
Amen.
Lakini ni kwa neema ambayo imefanya Mungu atupe masikio yake na kututembelea. Ngai arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo Yeremia akaambiwa na Mungu, sio yeye alijiambia, lakini Mungu akamwambia niite. Haleluya.
Amen.
Wakati wote ambao utakaponiita nitafanya nini?
Nitaitika.
Ngai arogocwo.
Amen.
Na ikiwa Mungu anakupa ufahamisho ya kwamba ukimuita atakuitika. Ngai arogocwo. Ni vizuri uone ya kwamba umependwa. Wapendwa, tumependeka kwa sababu ya huruma za Bwana. Ngai arogocwo. Yaani kuwa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, muite Mungu katika hali zote na atafanya nini? Mwathani arogocwo. Maana Biblia inasema ikamwambia, ukiniita nitakuonyesha mambo makubwa usiyofanya nini? Ngai arogocwo. Kuna yale mwanadamu anajua. Haleluya. Hii yote ambayo ni ya leo hatuko tunajua itafanyika. Ngai arogocwo. Lakini haya ni mambo makubwa. Daudi akasema mstari wa 24 katika Zaburi ambayo tunasoma. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hii ndio siku kubwa Mungu amefanya nini?
Ameifanya.
Ameifanya. Ngai arogocwo.
Amen.
Hii ni siku kubwa ambayo Mungu amefanya nini?
Ameifanya.
Ameifanya. Ngai arogocwo. Na sifa zote zifanye nini?
Zimrudie Mungu.
Kwa maana amefanya nini? Ni siku yake ambayo ameifanya. Haleluya.
Amen.
Ngai arogocwo.
Amen.
Si kwa uwezo wetu wapendwa, bali Mungu ameifanya. Haleluya. Hata kufanikisha siku ya leo ni uwezo wa Bwana. Haleluya. Hata kutenda yale ambayo ameyatenda ni Mungu ametenda. Ngai arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo tuangalie, Biblia inasema vizuri, niite nitafanya nini?
Nitakuitika.
Nitakuitika. Ngai arogocwo.
Amen.
Tena Biblia inasema, hiyo ilikuwa ni Yeremia 33. Tukiangalia mstari wa 3, tukiangalia katika Zaburi, Biblia inasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ngai arogocwo.
Amen.
Si wapendwa, tukaeni juu ya lile jiwe. Kama unataka kujenga mjengo, jenga nini?
Juu ya jiwe.
Juu ya lile jiwe. Haleluya. Si kwa majiwe, lakini ni kwa nini? Kwa lile jiwe ambalo ni la pembeni.
La pembeni.
Hiyo iwe foundation. Ngai arogocwo. Hata kanisa hili naomba likajengeka juu ya hili jiwe ambalo ni la nini?
La Yesu.
La pembeni. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Pastor John, Pastor Esther, katika mambo yenu yafanyeni mkiwa katika hili jiwe ambalo ni la pembeni. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inaliita jiwe kuu.
Ngai arogocwo. Inaliita jiwe nini?
Jiwe.
Jiwe kuu, ambao ni jiwe zaidi ya nini? Ya yale mengine. Ngai arogocwo. Tena Biblia inasema mstari wa 3. Mwathani arogocwo. Mstari wa 23 inasema namna gani?
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Ehe. Fikisha hapo. Bwana asifiwe. Neno hili limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Si kwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Si kwa mimi, si kwa yule mwingine. Ni neno limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Limetoka kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Ngai arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo hili ni neno limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Wapendwa, tumepingana na mambo mengi, tumejaribu kupingwa, lakini neno hili limetoka wapi? Kwa Bwana. Ngai arogocwo. Situpigieni Mungu wetu makofi kwa sababu neno limetoka kwake. Haleluya. Neno limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Kuna maneno yanatokana na mwanadamu. Haleluya. Mengine ni ya kukwambia hautafaulu. Haleluya. Lakini katika kanisa hili, Ngai arogocwo, kinyume na yale ambayo yananenwa na wanadamu. Ngai arogocwo. Niliambiwa kuna dhihaka zilikuwa zimeinuka kusema nituonete tukanitha tuingĩ. Ngai arogocwo. Ĩno ti kanitha ya tũkanitha tũu tũreka atĩa?
Rĩu marona.
Bwana asifiwe. Hii si moja ya tule tukanisa ambao tunafanya nini? Tunasema sehemu wa hapa. Ngai arogocwo. Hii ni jiwe tumepanda mahali wapi?
Mahali hapa.
Hapa, ya kwamba kanisa hili linadumu mahala hapa. Ngai arogocwo. Kama vile tumeishi mailo 10. Ngai arogocwo. Mimi huwa naona ya kwamba tumeishi mailo 10 muda wa miaka 14. Ngai arogocwo. Hatujaweza kufungiwa nyumba. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Na hatuna ufadhili kutoka nje. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Watu wamejitolea, watu wamejitolea kwa hali na mali kutumikia Mungu. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukiangalia usiseme ya kwamba si ya pasta kuna outcome, hakuna. Ngai arogocwo. Lakini Mungu yeye mwenyewe anafanya nini?
Kazi yake.
Maana neno hili limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Bwana. Ngai arogocwo. Hata saa hii tukiangalia hizi ni viketi. Ngai arogocwo. Hizi ni nini?
Viketi.
Ni viketi ambazo ni vipya. Ngai arogocwo.
Amen.
Si zimeletwa tu na watu wamejitolea. Ngai arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe. Niliwaambia tu, nikatangaza, nikawaambia tuko na kanisa mpya. Na nikawaambia chochote ambacho utaona unaweza kujitolea kwa hii kazi ya Mungu jitolee. Ngai arogocwo. Ndio maana umefanikisha siku ya leo. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Na kwa wale ambao wamejua hili ni neno kutoka kwa Bwana, si watabarikiwa. Ngai arogocwo. Wewe ukiona kanisa la Mungu lina upungufu wa kitu, enda ujitume. Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kusikia ukiwa na mzigo. Bwana ni Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawana mzigo, nataka kukuwekelea mzigo. Ngai arogocwo. Na sitakuwekelea mzigo ambao ni zaidi yako. Ngai arogocwo. Si Mungu abariki wale ambao walijitolea kwa hizi viketi.
Amen.
Na Mungu abariki 30 kwa 30 na 60 kwa 60 na 100 kwa 100.
Amen.
Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Hapa si mzaha. Ngai arogocwo. Na kujitolea wapendwa, kuna baraka kubwa sana kwa Mungu. Ngai arogocwo. Na unaweza kuwa unafunga milango mingi ya mabaya unapomtolea Mungu. Ngai arogocwo. Na unaweza kufanya mambo mengi ya kufungukia kwa sababu umejipeana kwa kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ngai arogocwo.
Amen.
Kuna watu wanaishi kusema kwa niĩ ndiraigua ndĩna mũrigo. Ngai arogocwo. Huwezi bebesha mtu mzigo kama hataki. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Sikia kwamba una mwito. Ngai arogocwo. Na ukiwa na ule mwito, nazo baraka zitakukaribia. Ngai arogocwo. Na Biblia inasema neno hili limetoka kwa Bwana. Mwathani arogocwo. Biblia B inasema nalo ni ajabu machoni petu. Ngai arogocwo.
Amen.
Yango ti ũndũ wa magegania. Biblia imesema nalo ni nini?
Jambo la ajabu.
Ni la ajabu machoni pa nani? Ngai arogocwo. Yanga ti ũndũ wa magegania.
Ũndũ wa magegania.
Mwathani arogocwo. Ona niĩ itakĩhumbaga ũũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ ona ũmũthĩ nĩũrahũra mbica ũkauga ũmũthĩ senior pastor ti tawe. Ngai arogocwo. No niĩ ũrĩa Ngai arogocwo.
Kwa maana Biblia inasema neno hili ni la ajabu machoni pa nani? Petu.
Machoni petu.
No tataretwo ho. Kuna mtu ambaye hajahesabika pale?
Hapana.
Kwa sababu neno limesema vizuri. Neno hili ni la ajabu machoni petu. Kaida kemuturathime. Kwa maana ni mambo ya ajabu, ni neno la ajabu, ni jambo la ajabu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hata katika kuja mahala hapa, Ngai arogocwo. This is our first born. Ngai arogocwo.
Amen.
Hey, hallelujah. Tukiugai wega. Tumepata mtoto mkubwa. Tumepata mtoto. Hallelujah. Kanitha wa Ngai wĩ muoyo. Ah, hallelujah. Nĩwe kĩndũ kĩmuone gĩciaraga. Kwa hivyo dunia tunaona ya kwamba baada ya haya yote Ngai arogocwo. Labda pengine watu walikuwa wakiuliza kaĩ gataciaraga. Nĩ gaciara.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na gatinaciara kĩguno.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuwa pamoja na wale ambao wanahesabu kuwa nĩtũkuona kana nĩgegũikara. Ũyũ nĩ ũraikara.
Amen.
Gaka ti karĩa keragwo tũrore kana nĩgegwĩka atĩa.
Nĩgegũikara.
Ũyũ nĩ ũreka atĩa?
Nĩũraikara.
Tondũ nĩ mwana ũretwara. Haleluya.
Amen.
Ah, tutiguane miracle baby. Yarogocwo. Lakini hii ni kazi ya nani? Maana Biblia imesema neno hili limetoka wapi?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ngai arogocwo. Nalo ni nini?
Ni jema
Haleluya. Biblia imesema nalo hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ngai arogocwo. Ngai amũrathime. Nilipokuwa nikifikiria, maana tumekuja mahala hapa kwa wakati. Mwathani arogocwo. Tulikuja mahali siku ya kwanza, ninakumbuka Pastor John walitafuta hii nyumba karibu wiki mzima. Ngai arogocwo. Na wakaenda mpaka kule mchanganyiko, maana walifikiria pale Dominion watapata mahali pale mchanganyiko. Mwathani arogocwo. Na walienda wakaenda wakaenda. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mimi katika upendo ambao nilikuwa nalo, nilikuwa nikimwambia Mungu kaĩ hatangĩoneka ĩrĩa ama irio ithathatũ. Ngai arogocwo. Unajua sasa mimi nilikuwa na mawasiliano hivi, lakini nikiona wakina John wanaprefer pale mchanganyiko. Mwathani arogocwo. Na mimi bado nilikuwa nikiomba Mungu kwĩra Ngai kaĩ hatangĩũka kwa na haha mairo ithathatũ. Ngai arogocwo. Nilikuta imefanyika.
Amen.
Mwathani arogocwo. Lakini hata nao hawajuti. Nasikia kama wanajuta. Pastor John mnajuta? Pastor Esther mnajutia kuwa hapa? Taria ito igue.
Asha.
Pastor Esther. Hatu anasema hawajuti.
Hawajuti.
Wapigieni makofi. Na walipopata hili nyumba ninashukuru, maana ni baada ya kuenda hata ikafika wakauliza Mungu ni atia tũgwĩka, tumeenda tumeenda, Ngai arogocwo. Lakini Mungu akawaambia keep on trying. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaĩ ũgeretie maigana ũkĩrogeria kĩ? Mwathani arogocwo. Na ninashukuru ya kwamba mwisho mwisho hili nyumba ilipatikana. Ngai arogocwo. Na wakati walipoenda mchanganyiko, ile nyumba walipata ilikuwa na mavutano. Ngai arogocwo. Na Mungu akatuambia ya kwamba mũtigathiĩ handũ hena ngũkũ. Ngai arogocwo. Ukiangalia Isaka si alichimba visima vitatu. Akichimba cha kwanza kikafanya nini? Kikafunikwa. Ngai arogocwo. Akachimba cha pili kikafanya nini? Wale watu walijua ici ciarĩ ithima citũ na ciathigĩka ciarĩ ciake, ciarĩ citũ. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Ilibidi sasa abadilishe, akasema ici cienjetwo tene ndigũcienda, ndigũthikũria. Bwana asifiwe. Nĩ ningwĩka atĩa? Nĩ ningwĩyenje? Nĩ niĩ ngwĩyenjera. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Hata mimi wakati mmoja nimeishi katika kanisa la Mungu. Ngai arogocwo. Nilipokuwa ya kwamba sikuwa na watenda kazi kama vile mlivyo. Ngai arogocwo. Nilikuwa na mtenda kazi ambao ni mke wangu pamoja na hawa watoto wangu walikuwa wanne. Bwana arogocwo. Lakini zaidi ni sasa nimebarikiwa na pia watoto wangu. Bwana arogocwo. Nakumbuka ya kwamba Reverend mmoja alikuja akanikujia akaniambia, kama wewe unaweza hubiri vizuri sana.
Mwathani arogocwo. Lakini huwezi saidika. Ngai arogocwo. Kaniambia kuja nikupe kanisa ambalo liko na watu wengi Ngai arogocwo. Uwe ukikula lile kanisa. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Nikamwambia mimi nimejifunza. I know my principle. Ngai arogocwo. Mimi ninajijua vizuri. Ngai arogocwo. Kama ni kumngojea Mungu ninajua kufanya nini?
Ngoja Mungu.
Kumngojea. Ngai arogocwo. Na ni kweli nilimngojea. Ngai arogocwo. Na baada ya kumngojea Mungu, saa hii mimi nimeona Mungu amejibu. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nikasema ya kwamba nderagĩrwo ithima, na mimi nimewahubiri na wahubiri wengi. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Si miaka 25, ni zaidi ya miaka 30. Ngai arogocwo. Na nilikuwa nikiambiwa na mapasta, kuja tufanye kazi na wewe. Ngai arogocwo. But ikiendelea kidogo inaenda inafanya nini?
Maisha.
Inaisha. Ngai arogocwo. Mpaka wakati mmoja Mungu alikuwa akiniambia mimi ni kubebwa huwa ninabebwa. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Ilifika sasa Mungu akaniambia ulienda kanisa hili, ukaenda hili, nikajihesabia nikaona makanisa. Ngai arogocwo. Wala ni arogocwo. Nikaangalia makanisa yote ambayo nilifanya nini? Nimeenda. Ngai arogocwo. Nikaambia Mungu sasa nataka mahali ambapo utanipa pangu. Ngai arogocwo. Ya kwamba mimi nataka uanze mwanzo na mimi. Ngai arogocwo. Ngai nĩekĩte ũguo. Ngai witũ arogocwo. Ninapoona ya kwamba Ngai nĩambĩrĩirie na ithuĩ, Ngai arogocwo. Ninapoona ya kwamba umekuja, si kwa sababu ati nĩtwakũgucirie ume kanitha ũngĩ. Ngai arogocwo. Umekuja kwa sababu hapa kuna kizima ambacho ni cha nini? Ni cha Mungu. Ngai arogocwo. Kwa hiyo Biblia inasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Ngai arogocwo. Nalo ni nini?
La ajabu machoni petu.
Yes, tuangalie mstari wa 24 ndio tumalizie. Biblia inasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Ngai arogocwo. Hii ndio siku gani?
Aliyoifanya Bwana.
Siku hii ambayo Mungu amefanya nini?
Ameifanya.
Ameifanya. Ngai arogocwo. Si Mungu amejitendea. Arĩa arwaru nĩmeka atĩa?
Maona.
Ngai arogocwo. Hata nawe umebarikiwa kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuwa mahala hapa. Ngai arogocwo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana na tu Mwathani arogocwo. Biblia inasema hapo pengine na gani?
Natufurahia.
Kaĩ mũtaragĩka guo. Simameni. Simameni tushangilie.
Haleluya.
Haleluya. Kwa uwezo wako Bwana, pata sifa zetu. Tuinue mikono yetu, tumwambie Bwana apate shukrani zetu, kwa sababu siku ya leo Mungu ameifanya na tushangilie.
Asante Bwana. Asante, asante. Asante Bwana. Asante Jehova. Unaenda wapi? Asante Bwana, pokea sifa utukufu wote Bwana.
Siku ya baraka, siku ya baraka, siku ya kwanza kazi ya Mungu wetu.
Amen.
Oh God, tunakushukuru. Tumwambieni Mungu ni asante.
Asante Bwana.
Wewe uwezaye kuomba Mungu, chukua na dakika mbili za kumwambia Mungu ni asante,
Baba umeyatenda.
Asante Bwana.
maana ameyatenda.
Asante Bwana, umetenda.
Neno hili limetoka kwa Bwana, jiwe ambalo lilikataliwa ndilo hili limekuwa la pembeni.
Thank you Jehova. Umetenda Bwana. Umefanya kazi.
Bwana, tunakushukuru, turakwira ni wega.
Umefanya kazi Bwana. Asante Jehova. Wega.
Nasema ni asanti Bwana, umeyatenda Baba yangu.
Asante Bwana. Umetenda Jehova.
Siku hii ni yako Bwana, ulioipanga imetimilika, nasi tunasema ni asanti kwa yale ambayo umeyatenda.
Yako Bwana. Oh, asante Bwana. Ni kazi yako Bwana. Yes, Lord.
Sifa zikurudie Bwana, sifa ni zako, tunashangilia.
Ni zako Bwana. Ni zako Bwana. Oh, asante Bwana.
Pata sifa Bwana, maana umeanza pamoja nasi.
Asante Bwana. Umeanza Bwana.
Asanti kwa wale ambao walitugemea, maana wameoja, wameoja, na tunajua ya kwamba Bwana utazidi kudhihirisha nguvu zako Bwana kwa madhabahu haya, kwa wale ambao watakaokuja.
Ndio Bwana. Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Sifa zote ni zako.
Ni zako Bwana.
Tumekutambua Mungu wetu, tumekutambua Bwana.
Ndio Bwana. Asante Bwana.
Asante.
Kwa watumishi wako, asanti kwa watumishi wako ambao umeteua Bwana, asanti kwa waanzilishi wa kanisa hili, wabariki, wabariki, wasikose nauli.
Ndio Bwana. Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Najua kutoka Morojo si rahisi, Mungu wangu, kutoka kule kuote Bwana, wanatumia nauli Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Nasema Bwana wasikose.
Ndio Bwana.
Mungu wa majeshi, si wabariki Bwana.
Ndio Jehova. Ndio Bwana.
Umesema Baba yangu utawapa hata gari kuweza kuja kwa masaa yale ambayo yanastahili.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Bwana, ninaachilia baraka kwako Bwana, zikawamiminikia, zikawafikia Bwana, wakapata baraka.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Amen.
O Jehova Bwana,
Ndio Jehova.
Amen.
katika hii mikono yao
Ndio Bwana.
Amen.
ninaibarikisha Bwana, ninaibarikisha Bwana kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Naomba Jehova, mali yao Jehova isitawanywe, isitawanyike, isiharibiwe.
Ndio Jehova. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mali yao Bwana wameitoa kwa kazi yako.
Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Kwa hivyo heshima Bwana ambayo itoka kwako Bwana ikatiririka Bwana kwa watumishi hawa Bwana pamoja na uzao wa tumbo yao tunawabarikisha Baba yangu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Asanti, asanti Bwana, asanti Mungu wetu, maana hii ni ahadi ulipeana na umeitimiza Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Asanti kwa vipawa vya kazi yako.
Asante Bwana.
Oi, tumekuwa na tangia tulipokuja.
Oh, asante Bwana.
Oi, nĩ tũroiga nĩ wega, ni kwa sababu Baba yangu kulikuwa na pingamizi, kulipangwa na mapepo, na yakasema ya kwamba haitafanyika.
Ni wega Ngai. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes Lord. Ndio Bwana.
Tunasema ni asante, maana imefanyika, imefanyika Baba yangu.
Asante Bwana. Ni asante Bwana. Oh, asante Jehova.
Pokea sifa Bwana, pokea zote ni zako.
Ni zako Bwana. Ni zako Bwana.
Uinuliwe Bwana, uhimidiwe Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Bwana, pokea sifa, unastahili Bwana, unastahili sifa zote, hata wakati huu endelea kuwa pamoja nasi.
Zako Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Bariki wafadhili Bwana, najua utatuma watenda kazi ambao watasimama hata katika kifedha, katika kutumika katika madhabahu haya.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Haitafilisika Baba yangu, na haitakuja kufungwa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana, tunaomba Baba yangu, kila mwezi Jehova, zile pesa Baba yangu ambazo zinatakiwa kwa hii nyumba Baba yangu isikose Bwana.
Ndio Jehova. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Uitazama Baba yangu, twauga 6,000,
Ndio Bwana. Nĩguo Ngai.
mbeca icio nĩ nyingĩ ikĩoneka, no rĩrĩ Ngai, tũrenda kũgĩa na kĩrĩko nawe atĩ Ngai no ũrĩcitũmaga, ĩtĩkĩra tu gũcitũmaga.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
We nĩ ũĩ arĩa marĩũkaga nacio na ũrĩa irĩkinyaga.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
By the end of the month Mwathani, ĩtanakinya Jehova, igakoragwo ciĩ tiarĩ.
Yes Lord. Ndio Bwana. Nĩguo Ngai.
Nĩ twakwĩra tu nĩ wega, tondũ Jehova ona rĩu Ngai, nyũmba ĩno no ndĩhe Ngai.
Nĩ wega Ngai. Ndio Bwana. Nĩguo Ngai.
Ũguo Mwathani Jehova, ndĩramenya Ngai witũ, mũrigo ũyũ ndũkũritũha na ndũkaritũha Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nĩguo Ngai. Nĩguo Jehova. Ndio Bwana.
Twagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra ona andũ aya Ngai kũmahe nyingĩ, ona arĩa angĩ megũka, tũgĩe na indo Mwathani cia gũkũrutagĩra.
Nĩguo Ngai. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nĩguo Ngai. Ndio Bwana.
Nyũmba ĩno nĩ ĩrenda macini itigĩũke Ngai.
Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Nyũmba ĩno nĩ ĩrenda nginya metha na itĩ cia kũihũrĩrĩria Ngai, ndũcitũme ciothe Ngai.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Tũraiga andũ aya nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmeka wega.
Asante Bwana.
Harĩa ũndũ ũmwe Ngai ugire atĩ nĩ ũrahingũra igũrũ Ngai, rĩathane Jehova, harĩa njata ciao ciaiyirwo Mwathani nĩ iramacokerera.
Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Nĩguo Ngai. Ndio Bwana.
Amũkĩrai irathimo icio arĩa njata cianyu ciorire, ambĩrĩria gwĩtia Ngai.
Amen. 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 Amina.
Ĩrathũ iria cianyitire njata iria ihingagĩrĩria mũtikone wega, cihe ndagĩka ĩmwe nĩ mwehera.
Oh yes. Oh yes.
Nĩmwehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Achilieni nyota ambazo mmeshika mkaondoka katika jina la Yesu.
Mũndũ nĩ arĩrie mũtũrĩre wake, nĩ njũĩ nĩ mũragera.
Hakuna nyota utabeba, hakuna
Mwaigire destiny yakwa nĩ mwaigire
Ndaimono ciaugire mũtigũkĩra.
huko utabeba, utavuka,
ciakwa.
Nĩ
utafika mahali Mungu amekusudia.
tũrathiĩ na nja mabũrũri ma na nja.
Tutaenda mbali katika jina la Yesu Kristo, tunaenda mbali, tunaweza kwenda mbali, tunavuka mipaka, hatutazuiliwa katika jina la Yesu.
Tũroigire andũ aya nĩ marathiĩ na nja, marathiĩ gũthũkũma Mwathani. Ĩĩ, nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai.
Oh, hakuna mipaka tutawekewa, tutafika mahali Mungu umekusudia, kwa sababu Bwana uko enzini, tunakutambua Bwana, wewe mwanzilishi wa kazi njema, utaipeleka mahali umekusudia, kwa sababu mwanzilishi wa kazi umesema ni wewe utaimalizia.
Nĩguo Ngai, nĩguo Ridima, nĩguo Ngai witũ, nĩguo Jehova, nĩguo Ngai, ĩĩ nĩguo Ngai, amen, nĩguo Ngai, amina.
Tunakuamini Bwana kwa sababu ya kutupa kibali.
Asante Bwana.
Tunasema ni asanti kwa sababu umeanza nasi Bwana, na tunajua utatuendeleza kwa nguvu na neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mwambĩrĩria
Nĩ Imanueli Ngai na andũ ake, ũcio nĩwe mwambĩrĩria na nowe ũkarĩkĩrĩria wĩra mwega, wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa, wĩra mwega, wĩra mwega, Jesũ atuĩkĩte mũnyendi.
Rĩu ndĩ wake nake nĩ wakwa ndikamũtiga. Niĩ nĩnduĩte itua rĩega na irũmu ndikamũtiga. Ndiĩ wĩra
Mwega, wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa, wĩra mwega, wĩra mwega, Jesũ atuĩkĩte mũnyendi.
Amen. Mwathani arogocwo.
Amina.
Ithe ti hega. Ngai amwĩke wega. Na twakinyia kiugo kĩa Ngai hau, na Ngai arathime ciugo ciake, ona rĩo rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Amina.
Na Ngai athiĩ akĩmwĩkaga maũndũ mega.
Amina.
Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakena nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Amina.
Ndakena nĩ tondũ ona wa Pastor Janet gũkorwo hamwe na ithuĩ, na ninashukuru, ninawatambua, ona inyuĩ ninawatambua.
Amina.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kwa wakati huu tutakuwa na wakati wa kutoa sadaka zetu, na angĩkorwo kĩrĩ na kĩheo nĩ wega ũrute kĩheo, nĩ tondũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ amarutire iheo cia itĩ, na labda pengine no ũkorwo wĩna kĩheo kĩngĩ, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Tusimame tugie na rwĩmbo rwa sadaka, na nĩ rwega itakuwa tutikĩrũgame tu tafadhali, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ithaa ritũ nĩ rĩega. Oh yes. Ĩĩ. Kuna kitu ya kuhodhea hapa, tuna ile kikapu ati yes, okay. Sadaka nasikia tunaambiwa kwanza tutangulia na sadaka. Kama una zawadi itapeanwa, bahasha ziko, na ninashukuru kwa sababu ya uzuri huu na ubora wa Mungu ambaye amefanya siku ya leo, na tukigei na kwamba kuruta sadaka nĩ tondũ kĩu nĩ kĩrathimo harĩ Ngai.
Mũndũ ũkwenda bahasha.
Tunapoendelea na bahasha, wapendwa, tugie na rwĩmbo. Ambaye anataka kujitolea kwa bahasha, it is well. Ni baraka. Ni wega. Ambaye anataka bahasha anaweza kumuona Jimmy. Na katika sadaka tutikirũgama tuine rwĩmbo rwa mũhothi.
Uko nayo?
Oh, si tusimame tafadhali, mutirũgame nĩ ũndũ wa Ngai. Haleluya.
Nani hanini ũguo.
Wa kutosha. Tosha kwake Yesu nasimama, nasimama. Ni salama, ni salama. Ni salama. Na sadaka.
Kuwa na zawadi, tafadhali usiende nayo, na nĩ wega nĩ tondũ tumefanikisha madhabahu ya Mungu, na kwa hivyo ninashukuru nĩ tondũ Ngai nĩ agĩkĩte wega. Nani no ndĩragĩcaria onaniĩ kĩheo nĩ tondũ onani nyuma itari-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia.
Ĩyo nĩ sadaka.
Ĩno nĩ sadaka.
Iheo.